Huenda akijiangalia kwenye kioo anapata maswali mengi mno, ikiwemo yeye ni nani? Kwa nini amekuwa hivyo alivyo sasa? Maswali ni mengi mno, majibu ni machache pia. Hana tofauti na mwili wa kiumbe kilichokata pumzi ya uhai, lakini ghafla uzima unamtembelea na kurejea kwenye maisha ya kawaida akiwa na tumaini jipya. Hata hivyo, ilihitajika miezi 15 ya kukibadili hiki ambacho kinaonekana sasa. Ndani ya miezi hiyo kuna mambo mawili makubwa yalitokea. Moja, Novemba ya 2019 alibahatika kupata mtoto, ingawa hilo lilikuwa ni jambo la tofauti kwa Callum Wilson ambaye alikiri lilikuwa gumu kwa upande wake. Mbili, usajili wa mchezaji mwingine kwenye nafasi anayocheza. Pengine hili lilikuwa na maana kubwa zaidi kwake, licha ya kuwa mzazi nyumbani. Kufumba na kufumbua, maisha yakabadilika kwa kiasi kikubwa kwa Luke Shaw. Alex Telles alisajiliwa, lakini hakuahidiwa kama atakuwa chaguo la kwanza Manchester United. Kwa upande mwingine, sidhani kama alikuwa na wazo la kuwa chaguo la pili. Mwaka 2015 Luke Shaw alivunjika mguu na bahati mbaya taarifa za kuupoteza mguu wake zilikuwa kubwa zaidi. Ilionekana kuwa ngumu kupona. Kwa uwezo wa Mungu alisimama na kutembea tena. Lakini angefanikiwa vipi kurejea uwanjani? Majibu yalipatikana. Alirejea, hata hivyo hakuwa bora tena. Mwaka 2017 Manchester United walipata sare ya bao 1-1 na Everton, mchezo ambao ulimfanya Jose Mourinho atupe lawama kwa beki huyo, wala hakumumunya maneno yake. Shaw inabidi akuwe na kuelewa mchezo wa soka unahitaji nini. Amekosa ubongo unaotambua hilo. Miaka 4 imepita tangu Mourinho alipozungumzia swala hilo. Shaw si yule tena. Huyu wa sasa ni miongoni mwa walinzi wa kushoto bora ndani ya ligi kuu ya England. Msimu uliopita alitajwa kuwa mchezaji bora mwenye kiwango bora zaidi ndani ya Manchester United nyuma ya Bruno Fernandes. Huko nyuma ilikuwa ndoto tu kwake. Ilikuwa rahisi kumfikiria Ashley Young kwenye nafasi hiyo kuliko kumwaza Luke. Kila kitu kimebadilika. Kucheza Euro hadi kufunga bao fainali haikuwa bahati mbaya kwake. Uwezo, kiwango na ubora vimemfikisha hapa. Kwa sasa anaishi kwenye ndoto yake ya pauni milioni 30 inayomfanya kuwa mchezaji ghali zaidi kijana wakati ule anaitendea haki akiwa na jezi ya Manchester United. Mikono yake Hinjo Jeiara na kusomwa nami Edward Mbaga.